Katika viungo alivyo navyo mwanadamu, na wauliza swali, kuna kiungo kinachoitwa nyota. Ili mwanadamu afanikiwe, lazima nyota yake isafishwe au ing'arishwe. Kiungo hicho kipo? Aya, niwaulizeni sasa nyinyi, hizi nyota mnazokwenda kusafishwa ni zipi? Hebu tuonyesheni, nyota yako wewe ni ya bluu kama kanzu yangu au ni ya chokoleti? Ajabu iliyoko, wapo watu baadhi ya wanadamu wa Kiislamu ambao wameshikilia kitabu cha Allah. Hawa wanatembea na nembo ya Allah. Hawa wanasimama wakisema wanamwakilisha Allah. Alafu wakati huo huo hawa wanasema huwezi kufanikiwa wewe, lazima nyota yako isafishwe. Hiyo nyota iko wapi? Tuonyesheni. Wasada badatu bibismi lmaliki lakwan bismi alladhi malaa qulubana binuri liman bismillahi azza wa jalla wa asma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alafuhu alghafur yatubu liman tabba wa yaghfiru liman anaba wa yajburu almaksur. Nahmaduhu tabaraka wa taala hamdan likana shakur wa na'udhu binuri wajhihi alkarimi min alkufri walfujur wa nas'aluhu salamata mimma yurithu malalata aw an-nufur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah ja'ala adh-dhulumati wan-nur khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fiha min futur ja'ala layla libasa wa nawma subata wa fi an-nahari an-nushur ولولا الأعمى ما تبر البصير ولولا الحزن ما عرف السرور ولولا السقيم ما شكر السليم ولولا الخوف ما كان للأمان الظهور ولولا الله ما اهتدينا وإلى الله ترجع الأمور. وأشهد أن سيدنا وعظيمنا مصطفى محمد المرفوع ذكره في التوراة والإنجيل وكذلك في الزبور المزمل بالفضيلة والمدثر بالطهر والعفاف والمبرأ من الشرور إذا تكلم وسمعوه وإذا عمل قلده تابعوه بالإخلاص وليس من أجل الظهور. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين ورسول سيدي سند العظيم ذي القلب الرحيم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، Ndugu zanguni katika iman, awali ya yote nawatakia baraka na amani za Allah ziwe juu yenu nyote kwa jumla. Pili, sote kwa pamoja tuseme la ilaha illa Allah. Turudie kwa sauti kubwa, la ilaha illa Allah. Kwa sauti ya ziada, la ilaha illa Allah. Kalima hii ndiyo ambayo imetufanya leo tumekusanyika katika viwanja hivi. La ilaha illa Allah ni kalima ambayo haiwatofautishi wanadamu wa Kiislamu popote wanapokutana juu ya mgongo wa ardhi. La ilaha illa Allah ni kalima rahisi sana kutamkika mdomoni, lakini ni nzito sana katika mizani. Hivi tulivyokaa hapa, asilimia kubwa sana ni Waislamu, Lakini ikitokea mtu anatoka katika dini nyingine na akaja katika Uislamu, anasema mimi nataka kusilimu, hatuwezi kumwambia kwamba wewe nenda madrasa ukasome kwanza ili uweze kutamka la ilaha illa Allah ndo uwe Muislamu. Endapo atadhamiria kwamba leo mimi naingia katika Uislamu, moja kwa moja mtu huyu atasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Moja kwa moja anakuwa katika Uislamu. La ilaha illa Allah ni kalima ambayo inamfanya hai mtu anayeitamka kalima hii, ikiwa ataitamka kwa ikhlasi, akiamini kwamba Allah ndiye muumba, Allah ndiye mmiliki wa kila kitu, Allah ndiye mtoshelezaji wa kila jambo. Bila shaka mwanadamu huyu hata kama tutamfukia udongo, bali kwa kule kutamka kwake la ilaha illa Allah kwa wingi kunaweza kumfanya mwanadamu huyu akaendelea kuishi katika mazingira, iwe daru dunia au iwe darul barzakhi, bado huyu ataendelea kuishi, kwa sababu man qala la ilaha illa Allah kharaja nuru min fihi fawasa'at ila al-arshi wa yusabbihu Allah azza wa jalla ila yawm al-qiyama. Yeyote anayetamka la ilaha illa Allah, pindi unapomtaja Allah ukisema la ilaha illa Allah, yani kinachotoka kwenye mdomo wako ni nuru. Nuru hiyo inapaa katika arshi ya Allah. Nuru hiyo inaanza kumsabihi Allah mpaka siku ya Kiyama. Tumsalie Mtume. Waman qala la ilaha illa Allah inda naumihi bata ruhuhu tahta al-arshi. Mtume anasema mwanadamu wa Kiislamu ikiwa wakati wa kulala atasema la ilaha illa Allah, nafsi yake itakaa chini ya arshi ya Allah mpaka kupambazuka alfajiri, kwa sababu tu umemtaja Allah kabla ya kulala. Ajabu iliyoko mwanadamu wa Kiislamu kwa kuto kujua fadhila hizi, anakwenda kitandani hata miguu hajaosha. Kubwa zaidi, anajikunja goti mpaka puani. Kubwa kuliko anakoroma mpaka lenda linavuja. Huyu hawezi akaachwa na hila za Ibilisi, hawezi, kwa sababu kuna hadithi Mtume anasema kama we si mtu wa kufanya sana adhkar, jitahidi sana kusimama usiku kuswali, kwa sababu yeyote atakayelala usingizi walam yusalli bilaili, na hakuswali usiku, bala shaitanu fi udhunihi, shaitani humkojolea mtu huyo masikioni. Yaani wewe ukilala bila ya kuswali usiku ukakoroma tu, alafu alfajiri pia hukuswali. Mtume anasema yeyote atakayelala usiku na hakuswali qiyamul lail au tahajjud, shaitani humkojolea masikioni. Kwa hiyo kama si mswaliji wa usiku, jidumishe katika kumdhukuru Allahu subhanahu wa ta'ala, japo kwa kusema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Ikiwa utatamka kalima hii, elewa ya kwamba mambo yako yote yatakuwa mazuri. Dunia ni sehemu tunakoishi sisi, ambako Allahu subhanahu wa ta'ala ametupa nafasi ya kuishi katika ardhi na kavifanya viliomo ardhini tuvitumie vilivyo vya halali. Lakini ndugu zangu ni katika imani, tambueni ya kwamba la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah ndiyo kalima inayobeba dunia, inayosimamia dunia, ardhi saba vilioko ardhini, mbingu saba vilioko mbinguni. La ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah ni kalima ambayo inasimamia kila kitu.
Ikiwa utashikamana na la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah kwa haki, kwamba Allah ndiye Mola wangu, Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni mjumbe wa Allah ambaye katumwa kwa ajili yangu, bila shaka Mwenyezi Mungu atayasimamia mambo yako. Kwa nini? Ngoja niwaulize swali. Ukiitazama la ilaha illa Allah, nenda kahisabu kalima la ilaha illa Allah ina herufi 12 za Kiarabu. Ukiangalia Muhammadu Rasulullah ni kalima ambayo ina herufi 12. Allah anasema ndani ya Quran, tabaraka alladhi ja'ala fis samai buruja, ametakasika Allah aliyejalia nyota katika mbingu. Buruj ni kikosi cha nyota ambacho kaskazini kwa mbingu kuna nyota 6, kusini kwa mbingu kuna nyota 6. Ngapi hizo? 12. Allah anasema inna indata shuhuri inda Allah 12 shahra fi kitabillah, hakika idadi ya miezi katika mwaka ni miezi mingapi? 12 katika kitabu cha Allah. Yani mwaka una miezi 12. Saa za mchana kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 12 jioni, masaa mangapi? 12. Kuanzia saa 1 usiku mpaka saa 12 asubuhi, masaa mangapi hayo? 12. Kwa maana hiyo siku ina masaa 24. La ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah ina herufi 24. Maana yake dunia inasimamiwa na la ilaha illa Allah Muhammadun. Kama utaamini katika hili, ukaamini katika hili, hakuna nusura yoyote kutoka kwa yeyote itakayokupa faraja katika moyo wako ila kwa idhini ya la ilaha illa Allah. Na hakuna baya lolote litakalotoka popote na kuja kukutia huzuni isipokuwa litakutana na la ilaha Muhammadu Rasulullah. Huwezi ukadhurika, huwezi ukafadhiki, kwa sababu moyo wako umesimama thabiti kwa Mola wako. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu anaposhikamana na la ilaha illa Allah lazima mambo yake yaende sawa, lazima awe karibu na Allah, na yeyote aliye karibu na Allah kwa kujizuia na maasi, yeyote aliye karibu na Allah kwa kufanya ibada, yeyote aliye karibu na Allah kwa kutoa sadaka, yeyote aliye karibu na Allah kwa chochote kitu, huyu mwanadamu lazima aishi kwa faraja, huyu mwanadamu lazima aishi kwa raha, huyu mwanadamu lazima aishi kwa furaha na matarajio makubwa sana ya kufaulu, kwa sababu ndani ya moyo wake ameshikamana na la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Ndugu zangu ni katika imani, hakika sote tunataraji faida kubwa sana katika maisha ya baadaye. Mathalan, tunapotaraji kupata furaha ya akhera, lazima tuitazame Qur'ani kwa kina sana. Lazima tuitazame Qur'ani kwa kina, lazima tuisome Qur'ani, lazima tuifuate Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ndiyo mwongozo wa maisha yetu. Na ukiitazama Qur'ani katika sura 114 aya 6236, ukitazama sura mama katika Qur'ani ni Suratul Fatiha. Mwanadamu wa Kiislamu anaposimama katika kuswali au anapoisoma Qur'ani akaisoma Suratul Fatiha, akifika katika aya nambari 5 inayosema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwamba hakika wewe Allah ndiye tunayekuabudu na wewe Allah ndiye tunayekuomba msaada. Aya hii ina vitu viwili.
Jambo la kwanza katika aya hii mna tauhid, upweke wa Allahu subhanahu wa ta'ala, na jambo la pili mna ikhlas. Kwa hiyo mwanadamu akisoma aya hii lazima akutane na vitu viwili. Jambo la kwanza ni kumpwekesha Allahu subhanahu wa ta'ala, na jambo la pili ni ikhlasi. Mwanadamu matarajio yake yote lazima yatoke kwa nani? Kwa Allah. Maana yake kwamba ibada zote lazima ziende kwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana ya iyyaka na'budu. Kila ibada utakayoifanya lazima ibada ile iende kwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa iyyaka nasta'in, na msaada lazima utoke kwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Hii ni ikhlas. Lazima kila unachokihitaji, iwe shifaa ya maradhi, iwe riziki katika mambo ya vyakula au mavazi au makazi au malazi na mengineo, lazima yatoke kwa nani? Kwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Hivyo basi mwanadamu wa Kiislamu ikiwa atamtegemea Allah peke yake, akampwekesha Allah peke yake, mwanadamu wa Kiislamu akataraji msaada kutoka kwa Allah peke yake, lazima maisha yake yatazungushiwa uzio. Lazima maisha yake yatazungushiwa uzio, na uzio huo Allah anasema katika kunukuu habari ambayo sitokwenda mbali sana, maana naona muda umekimbia na magharibi itawasili muda si mrefu. Katika habari za maswahaba katika kumkinga Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam asidhurike, kuna kikosi cha Makuraish katika makafiri wa Maka zama zile walijikusanya, hawa wakataka kumdhuru Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Alafu walipokuwa wanatembea, kukatokea watu, kikosi cha watu kikaja kuwaambia maswahaba. Allah ananukuu, waqala lahum nnasu inna nnasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana waqalu hasbuna Allaha wa ni'mal wakil. Kuna kikosi cha watu kilijikusanya kwa ajili ya kuwadhuru maswahaba na Mtume. Watu wakawaambia, kuna watu wamekusanyika kwa ajili yenu, waogopeni. Kwa kitendo cha kuwaambia waogopeni, maswahaba wakasema hasbunallaha wa ni'mal wakil. Hebu sote tuseme hasbunallaha wa ni'mal wakil kwa sauti kubwa, hasbunallaha wa ni'mal wakil, hasbunallaha wa ni'mal wakil. Kalima hii ni uzio wa kuyalinda maisha yako, iwe katika utafutaji, iwe katika ibada. Maana kuna wakati mwanadamu akikosa ulinzi katika ibada lazima apotoshwe na Ibilisi. Kuna wakati mwanadamu katika utafutaji wake wa riziki kuna uwezekano mkubwa sana, kwa sababu maisha unayoishi wewe, kuna mtu anachukizwa na uwepo wako. Kuna mtu kule kukuona tu umevaa vizuri unapendeza, yeye anakera, yani anakereka na jambo hilo. Kwa hiyo mwanadamu ikiwa atategemea katika Qur'ani, kwa maana ya kumtegemea Allah na akaifuata Qur'ani kwa kuifanya kuwa ndiyo mwongozo wa maisha yake, mwanadamu huyu lazima Allah aweke uzio wa kalima yenye herufi 19. Akipenda Allahu Subhanahu wa Ta'ala, tutakuja kuelezea kwa nini Allahu Subhanahu wa Ta'ala kaunda Bismillahir Rahmanir Rahim kwa idadi ya herufi 19. Kwa nini Allahu Subhanahu wa Ta'ala kateremsha sura ya kwanza katika Qur'ani iliyobeba aya 19? Kwa nini Allahu Subhanahu wa Ta'ala pale tunaposhindwa mambo yetu tunahitaji msaada, tunahitaji support, tunahitaji nguvu ili tuweze kutoka kwenye hatua fulani kwenda hatua nyingine, yeye akatuambia lazima yeye, yani lazima atutoshe yeye, msaada wetu lazima tuupate kwake. Kwa nini kaiunda kalima hii kwa herufi 19? Kuna siri gani katika herufi 19 ambazo Allah kwenye muhimili wa Qur'ani kazitumia herufi hizi 19? Tuseme inshallah.
Tuseme tena insha Allah. Ndugu zangu ni katika imani, kwa kumalizia ili tuingie katika maudhui mengine, sisi wanadamu wa Kiislamu ni watu ambao tunampenda sana Allah na Mtume Muhammad. Tunampenda sana Allah na tunampenda sana Mtume Muhammad. Ndio maana akitokea mtu amekuita nyumbani kwake akakwambia, bwana, shika msalaba huu weka shingoni, alafu nenda pale mezani, nenda ukale, kuna mchuzi wa nguruwe. Huyu mtu usipompiga kibao utamlani. Uongo kweli? Kwa nini? Kwa sababu endapo utavaa msalaba, maana yake amekutoa katika laini ya asili ya maumbile. Lazima umetoka katika maumbile sahihi ya kibinadamu, na maumbile sahihi ya mwanadamu lazima awe chini ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Jambo la pili, ikiwa utakwenda mezani ukala mchuzi ule, bila shaka huyu atakuwa amekunajisi najisi ambazo pengine usitwaharike kama ukupata njia sahihi ya kutwaharika. Maana kuna uchafu inabidi ujikoshe kwa maji, kuna uchafu inabidi utumie taubatan nasuha, na katika taubatan nasuha kuna njia elekezi ambazo wameelekeza wana wa vioni kwa kufuata maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo Mtume pia kaelekezwa na Mola wake Allahu subhanahu wa ta'ala. Nikuulize swali, je, katika viungo alivyoviumba Allah kwenye mwili wa mwanadamu, wanaume wako hapa, nadhani wako mashehe pia vile vile, alhamdulillah. Na kuna maustadha huku pia, maustadhati wako akina mama na wengine watoto wapo madrasa kila siku. Katika viungo alivyo navyo mwanadamu, na wauliza swali, kuna kiungo kinachoitwa nyota? Naam, kuna kiungo ambacho kipo kwenye mwili wa mwanadamu ambacho kinaitwa nyota, alafu kiungo hicho ndo kimebeba muhimili wa mafanikio ya mja. Ili mwanadamu afanikiwe, lazima nyota yake isafishwe au ing'arishwe. Kiungo hicho kipo? Aya, niwaulizeni sasa nyinyi, hizi nyota mnazokwenda kusafishwa ni zipi? Hebu tuonyesheni nyota yako wewe ni ya bluu kama kanzu yangu au ni ya chokoleti? Qur'ani imesema tabaraka alladhi jaala fi samai buruja, Allah kaziumba nyota kaziweka mbinguni, sio kwenye vichwa vyenu wala si kwenye miili yenu. Lakini ajabu iliyoko, wapo watu baadhi ya wanadamu wa Kiislamu ambao wameshikilia kitabu cha Allah. Hawa wanatembea na nembo ya Allah, hawa wanasimama wakisema wanamwakilisha Allah, alafu wakati huo huo hawa wanasema huwezi kufanikiwa wewe, lazima nyota yako isafishwe. Hiyo nyota iko wapi? Tuonyesheni, tuonyesheni nyota iko wapi? Siyo siri. Mwanadamu wa Kiislamu anakwenda kukaa pahala, anaambiwa wewe bwana, nyota yako ni ng'ombe. Wewe unasema ndiyo bwana, nyota yangu ng'ombe, na wewe unakubali wewe ng'ombe. Mimi nilienda kwa ustadhi, ustadhi mwenyewe mapepe. Nilienda kwa ustadhi akaniambia nyota yangu mashuke, akaniambia nyota yangu simba, mi nyota yangu moto. Utachomeka wewe, muogope Allah. Hakuna kitu kinachoitwa nyota. Yako mengi tutakuja kuwajuzeni akipenda Allahu subhanahu wa ta'ala. Kesho insha Allah tunakwenda na safari ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, safari ambayo haina stage. Kule kwetu tunaita stendi. Stendi maana yake sehemu ya magari kupakia ili kubeba abiria kuwapeleka pahala. Nyinyi mnaita stage, vyote ni sawa, ni lugha tu, hiyo ni lugha tu. Kwa hiyo safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo haina stage, safari ambayo spidi yake haina kifani, safari ambayo konda wake msindikizaji wa safari hiyo ni mwenye nguvu za ajabu, mwenye kuaminiwa na sisimizi pia. Tuseme la ilaha illallah.
Kadhalika tutakuja kuwajuzeni, akipenda Allahu Subhanahu wa Ta'ala, tutakuja kuwajuzeni kwa nini leo kuna watu wanahadaika, kwa nini leo tupo katika ulimwengu wa Kiislamu, kipi kilicho sahihi ambacho tumeachiwa na Mtume na kipi si sahihi. Inawezekana sote hapa tukawa katika dhehebu moja, inawezekana tukawa dhehebu tofauti, lakini sote tupo chini ya bendera ya la ilaha illa Allah. Hivyo mwelekeo wetu ni mmoja, na ni lazima sisi wanadamu wa Kiislamu yaliyokuwa si sahihi lazima tujuzane. Tuseme inshallah. Ndugu zangu ni katika imani, nitakuwepo hapa katika mji wa Watamu kwa muda wa siku 10 akipenda Allah. Leo nitakuwa na dua ya kawaida ambayo kila mmoja atanufaika. Tuseme inshallah.
Shalba TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.